Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Mbona ni uongo kwa Marekani vipi haiwezi kaingilia mambo? Rudi kwenye kadhia ya Irani ile ilitokea kuhusu Irani. Marekani alijifanya kama hayuko, lakini Marekani ndo aliyeshiriki moja kwa moja. Wanasema hivi, ukiona unaonewa, yani unaonewa na mwenye nguvu, halafu watu wa pande zote mbili, ima watu wa pande yako au wa pande ya pili, wamekaa kimya, hawazungumzi lolote, unatakiwa kujua kuwa fahamu wote wako upande wa adui. Yani wale wote wako upande wa pili, ndio maana hawazungumzi, ndio maana hawaongei. Sasa hilo unatakiwa ulijue. Sasa hii Huckabee kujifanya kama hajui lolote, unaweza kurudi kwenye kile alichokizungumza JD Vance alivyokuwa Uingereza jana. Anasema sisi, anakusudi kwa Marekani na Uingereza zinaweza kuwa zina plani mbili tofauti, kwa sababu Uingereza imesema kama inataka kuitambua Palestina, lakini sisi hatuwezi kuitambua. Lakini wote tuna malengo ya aina moja ya kutaka suluhu ya mataifa mawili. Yani another drama, yani drama nyingine inakwenda. Yani drama haina tofauti na kile ambacho Ujerumani alikitaja jana kwa tunazuia usaidizi wa silaha kwa Israel. Jamani, Israeli hahitaji msaada wa silaha kwa hivi sasa, tayari walishamjazia silaha za kutosha. Kinachofanywa na Ujerumani ni kucheza na akili na umma wa ndani kuonyesha wametake action, lakini hakuna action yoyote yenye madhara kwa Israeli kwa hivi sasa, kwa nchi zozote zinazo supply weapons ndani ya Israeli. Israeli wala haitikiswi wala, kwa sababu tayari inazo silaha za kufanya inachokifanya. Israeli inaweza isihitaji silaha kwa kipindi hata cha miezi 6 ijayo. Inaweza isihitaji silaha yoyote kutoka kwa Marekani wala kwa Ujerumani wala kwao. Lakini kama wange block Israel kwa vikwazo vya kiuchumi, Israel ingesalimu amri. Lakini wao wanafahamu njia, ila hawaendi hapo. Sasa haya ndiyo yanaendelea ndani ya Israel, kuwa mpasuko kati ya jeshi na wanasiasa unazidi kupasuka na unazidi kukolea. Vitengo mbalimbali vya kijeshi vinaonekana kuwa havikubaliani na uamuzi wa kisiasa uliochukuliwa. Lakini yote kwa yote tunaweza tukaona vitu tofauti, kwa sababu vita ya ndani ni kubwa zaidi. Vita ya upinzani dhidi ya serikali ya Netanyahu ni kubwa. Netanyahu anawapangua kila ambaye anahisi kuwa ni mwiba kwake, ataendelea kuwapangua. Tangazo lililotolewa na vyombo vya habari kadhaa limesema kuwa, nimeiona taarifa imeandikwa na vyombo vya habari kadhaa, inasema kuwa Rais Donald Trump wa Marekani amesema atakutana na mwenzake wa Urusi Putin Agosti 15 huko Alaska kujadili juhudi za kumaliza vita nchini Ukraine. Lakini Trump alisema makubaliano yoyote ya amani yatahusisha kubadilishana kwa maeneo, matarajio yenye utata. Tutafanya mkutano na Urusi, tutaanza na Urusi, alisema Trump alipokuwa akiwakaribisha viongozi kutoka Armenia na Azerbaijan katika ikulu ya White House jana. Jana niliwaona viongozi wa Armenia na Azerbaijan wakaenda kusuluhishwa, wakasaini. Trump ana kampeni kubwa zaidi ya tuzo ya amani ya Nobel ambayo amekuwa akipigania kwa nguvu zote. Ndio maana unaona jana viongozi wa Armenia ambao wamekwanguana kwenye vita ya 2021-22, vita kubwa ambayo inafahamika kule Nagorno-Karabakh, ambayo iliishia kwa Armenia, wa Armenia kuondoka kwenye eneo la Nagorno. Zaidi ya Waarmenia 100,000 walipisha eneo la Nagorno-Karabakh na Azerbaijan wakalirudisha eneo lao. Sasa nimeona jana wamesaini makubaliano kule White House. Msaidizi wa Kremlin Yuri Ushakov alithibitisha kwamba mkutano kati ya viongozi hao wawili ulipangwa, akielezea eneo la Alaska kwa mkutano huo kama wenye mantiki kubwa sana. Trump alitoa maelezo machache juu ya kile, ikiwa ni chochote, kilikuwa kimebadilika katika juhudi zake za miezi kadhaa za kuleta makubaliano ya kukomesha uvamizi wa Urusi. Alipendekeza mafanikio yoyote yangehitaji kubadilishana kwa eneo. Maanake anakubaliana kabisa na Urusi anachokitaka. Ni ngumu sana, lakini tutarudi, tutabadilisha. Kutakuwa na ubadilishaji wa maeneo ili kuboresha pande zote mbili, lakini tutazungumza juu yake baadaye au kesho, alisema. Ukraine na washirika wa Ulaya kwa muda mrefu wamekuwa wakipinga makubaliano yoyote ambayo yanahusisha kuachia Urusi, yani kuiachia Urusi eneo inalolikalia, ikiwa pamoja na Crimea, Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia. Lakini Putin amekuwa akisema mara kwa mara makubaliano yoyote lazima yahitaji Ukraine kuachia baadhi ya maeneo ambayo Urusi imeyateka tangu mwaka 2014. Pia ametoa wito kwa kusitishwa kwa msaada wa nchi za magharibi kwa Ukraine na kukomesha juhudi za Kiev kujiunga na muungano wa kijeshi wa NATO. Bado matarajio ya Trump kukutana na Putin yameibua maswali ya vifaa katika siku za hivi karibuni, hasa tangu kiongozi huyo wa Urusi anapokabiliwa na hati ya kukamatwa kutoka mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC. Waendesha mashtaka wametaka akamatwe kwa madai ya uhalifu wa kivita unaotekelezwa nchini Ukraine, na kusafiri kwa Putin kupitia nchi zozote wanachama wa ICC kunaweza kusababisha kuzuiliwa kwake. Marekani hata hivyo sio mwanachama wa ICC na haitambui mamlaka ya mahakama hiyo, lakini hata Urusi sio mwanachama wa ICC. Ila Ukraine iliidhinisha mahakama ya ICC kufanya kazi kwenye ardhi yake, kama vile Israel sio mwanachama wa ICC, lakini mamlaka ya Palestina iliidhinisha mahakama ya ICC iweze kufanya kazi kwenye ardhi yake. Kwa hiyo unaweza ukawajibishwa kwa hilo tu. Wakati ikulu ya Kremlin hapo awali ilielezea uwezekano wa kukutana katika Umoja wa Falme za Kiarabu, mtu ambaye si mwanachama wa Trump alitangaza Ijumaa katika chapisho la ukweli wa kijamii kwamba Trump atamkaribisha Putin katika jimbo la kaskazini la Marekani, Alaska. Bara hilo ni jimbo hilo liko karibu takriban kilomita 88 au maili 55 kutoka Urusi kupitia Bering Strait, na visiwa vingine vidogo vidogo vipo karibu zaidi. Tangazo la Ijumaa lilikuja siku moja kabla ya siku ya mwisho ya Trump aliyoipa Urusi kufikia usitishaji wa mapigano uliopitishwa bila makubaliano mapya. Katika wiki za hivi karibuni, Trump alikuwa akizidi kufadhaishwa na Urusi juu ya kuendelea na mashambulizi yao nchini Ukraine na bila kufikia mwafaka wowote. Mkutano wa Agosti 15 unatarajiwa kuwa wa kawaida kwanza kati ya viongozi hao wawili tangu walipokutana mara ya mwisho mwaka 2019 wakati wa muhula wake wa kwanza Donald Trump. Trump alikuwa ameachana na miongo kadhaa ya historia ya kidiplomasia kwa kuonekana kumkumbatia Putin wakati mwingi wa muda wake katika ikulu ya White House. Mapema mwaka huu, kwa mfano, Trump alionekana kumkataa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kumpendelea Putin. Pia alilaumu matarajio ya Ukraine ya kujiunga na NATO kwa kuchochea uvamizi kamili wa Urusi katika eneo lake mnamo Februari 2022. Putin alipitia shida nyingi na mimi, alikuwa anasema Trump. Alifoka wakati mmoja wakati wa mkutano wa mabishano na Zelensky katika ikulu ya White House mnamo mwezi Februari, mnakumbuka, kwenye ofisi ya Oval. Lakini Trump amejiweka kama mtu anayejiita mleta amani, na kutoweza kwake kumaliza vita vya Ukraine kumekuwa chanzo cha chuki kwa Putin. Wakati huo huo, hapo awali alichukua njia ya kumruhusu Putin, lakini tangu wakati huo ameonyesha kufadhaika na kiongozi huyo wa Urusi, huku Urusi ikiendelea na mashambulizi yake kwenye ardhi ya Ukraine. Wiki iliyopita Trump alishutumu mashambulizi mapya ya Urusi dhidi ya Kiev. Nadhani inachukiza wanachofanya, nadhani ni chukizo, alisema Trump. Pia aliitaka Urusi kusitisha mashambulizi yake, la sivyo itakabiliwa na vikwazo vipya na ushuru wa pili kwa washirika muhimu wa kibiashara wa Urusi. Siku ya Jumatano, Trump alionekana kuanza kufanya kuchukua hatua katika tishio lake, akipandisha ushuru kwa bidhaa za India hadi 50% katika kukabiliana na ununuzi wa mafuta ya Urusi. Bado wiki hii Trump alisifu maendeleo makubwa katika mazungumzo ya amani wakati wa mjumbe wake maalum Steve Witkoff alipomtembelea Putin huko Moscow. Lakini kufikia Ijumaa, tarehe mpya ya mwisho, hakuna hatua mpya za Marekani Au salamu za Kirusi zilizotangazwa. Maanake jana ilikuwa ni mwisho katika yale makataa ambayo Trump aliyaweka kuwa tarehe ya mwisho, zile siku 10 mpaka 12 jana zilifika mwisho, na Marekani haijachukua hatua yoyote. Baadhi ya wachambuzi wamehoji kuwa Putin anatania kimakusudi mazungumzo ili kurefusha vita. Mi nataka nimalizie tu kusema kuwa watakutana Alaska, watazungumza, watarudi na vita itaendelea. Bado makubaliano yako mbali, bado masharti ya vita yako mbali, bado malengo ya Urusi yako mbali. Urusi wanacheza kama anavyocheza Netanyahu sasa, kuwa tunarudi kwenye mazungumzo, tunazungumza, alafu tunarudi tunatekeleza kingine, wakati mwingine tunazungusha huko, tunavuta muda, tunachukua ardhi zaidi, yaani tunazidi, kwa sababu nililizungumza tangu mwanzo, tangu mwezi uliopita kuwa Trump ameonyesha udhaifu mkubwa wa kukabiliana na Urusi, na Urusi wameona tobo kubwa ambalo wanaweza kulitumia katika utawala wa Trump. Kwa hiyo hii miaka 3 ya ofisini Trump, tunaweza tukashuhudia vita mbili zikiendelea sana, kwa sababu Netanyahu na washirika wake wa right wing wameshamweka kati Trump, wanammiliki, wanamgeuza wanavyotaka. Putin na washirika wake tayari wameshapima udhaifu wa Trump na alipo na uwezo wake unapoishia. Kwa hiyo ni fursa pekee ya kutumia. Kizingiti pekee kinachozuia haya ni Marekani, na Marekani ni Trump, na Trump amedhibitiwa. Kwa hiyo usitarajie kuona kama kuna vitu vinaweza kubadilika kwa haraka sana.
Rahby Digital, haki na ukweli.